Karibu kwenye Matukio CFM.
To focus on trying to reduce the number of casualties while he is attempting to eliminate Hamas, which is a legitimate objective he has.
Jina langu naitwa Awadh Omari Kaniki. Najaribu kutafsiri alichoulizwa rais wa Marekani na waandishi wa habari, ambapo rais wa Marekani ameulizwa na waandishi wa habari ni muda gani vita vya Gaza vinaendelea na ikiwa amemwambia waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kukubali kwamba wasitishe vita, ambapo Rais Biden amesitisha vita kwa muda wa siku 4 kati ya Israeli na Hamas, ambao umesababisha kuachiliwa kwa mateka wanaoshikiliwa na Hamas na baadaye kuachiliwa kwa wafungwa 39 wa Kipalestina na Israeli.
That's a difficult task, and I don't know how long it will take. My expectation and hope is that as we move forward, the rest of the Arab world and the region is also putting pressure on all sides to slow this down, to bring this to an end as quickly as we can. To focus on trying to reduce the number of casualties while he is attempting to eliminate Hamas, which is a legitimate objective he has.
Zaidi juu ya serikali ya Israeli iliyoachia wanawake 24 na wavulana 15, Israeli inadai kwamba walioachiliwa waliotuhumiwa kwa uhalifu mbalimbali ikiwa ni pamoja na kurusha mawe na kujaribu kuua huko nchini Gaza.
That's a difficult task, and I don't know how long it will take.
Waisraeli 13 wanawake na watoto na raia 11 wa kigeni kutoka Thailand na Ufilipino waliachiliwa na Hamas.
My expectation and hope is that as we move forward, the rest of the Arab world and the region is also putting pressure on all sides to slow this down, to bring this to an end as quickly as we can.
Wanawake wengine walikuwa katikati ya miaka 70 au 80 na mtoto mdogo mmoja ambaye alikuwa na umri wa miaka 2. Ambapo taarifa hiyo aliweza kuongelea rais wa Marekani Joe Biden baada ya kuulizwa na waandishi wa habari ni muda gani vita vya Gaza vinaweza kusimamishwa, na rais Biden alijibu kwamba Israel aliweza kutuma taarifa kwamba wasitishe vita vya Hamas, na alimwambia waziri huyo mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kuweza kusitisha vita.
I've encouraged the Prime Minister to focus on trying to reduce the number of casualties while he is attempting to eliminate Hamas, which is a legitimate objective he has. That's a difficult task, and I don't know.
Jina langu naitwa Awadh Omari Kaniki kutoka CFM.
And then how long do you expect this war is going to take? And have you encouraged Prime Minister Netanyahu to set a timeline, say, by the end of this year?
I've encouraged the Prime Minister to focus on trying to reduce the number of casualties while he is attempting to eliminate Hamas, which is a legitimate objective he has. That's a difficult task, and I don't know how long it will take. My expectation and hope is that as we move forward, the rest of the Arab world and the region is also putting pressure on all sides to slow this down, to bring this to an end as quickly as we can.